Sawa, ni Mwamvita Makamba kutoka Sheria Ngowi Design. Hapa Sheria Ngowi, wewe ni nani?
Mimi ni partner wa Sheria Ngowi na mimi ni part ya Sheria Ngowi.
Ni part. Okay.
Kwa hiyo Sheria Ngowi na mimi tuko pamoja kwenye hii venture.
Okay. Kwa muda gani umeianza hii business?
Kwa hiyo tumeanza kuzungumza miaka 3 iliyopita kuhusu Sheria Ngowi, lakini tukaanza kufanya kazi kwa mwaka na nusu uliopita, lakini tume launch officially, tumefungua duka na kufungua biashara officially Mei mwaka 2013.
Okay. Kwa ufupi, experience yako ikoje kwenye fashion Tanzania?
Well, napenda fashion sana na nadhani kwa miaka mingi sana nimekuwa na support fashion kwa capacity yangu binafsi na pia kupitia kazi ambayo ninafanya ili kukuza vipaji vya fashion Tanzania. Kuna watu wengi, wana madesigner wengi, wana talent nyingi sana nchini kwetu. Watu wanapenda sana kuvaa nchini kwetu. Like fashion ina soko kubwa, lakini pia ina uwezo kukua sana kuliko ilivyokuwa sasa. Na ndivi nilivyokutana na Sheria Ngowi, nikaona talent yake, nikaona kwamba huu utakuwa ni mfano mkubwa sana na ni kwamba ni kitu ambacho tunaweza kufanya kazi hapa nchini na nje ya nchi yetu. Kwa napenda fashion.
Okay. Okay. Sawa, kuna kitu kinaitwa Fashion Plus sasa hivi mnakuja nacho kama Sheria Ngowi. Tuambie kidogo, najua utakuwa na mengi ya kusema.
Well, kwanza tunataka tukuze fashion, our main business ambayo ni high end men's line Sheria Ngowi. Suti nzuri za bei ghali kidogo. Hii ni moja ambayo ndo tumeanza nao na watu wengi wanafahamu kwa tunafanya wedding, tunafanya suti za kawaida na kadhalika, lakini ni high end luxury suits for men. Lakini Fashion Plus tunaangalia jinsi ya kudiversify business yetu. Kutakuwa na segment mbalimbali za Sheria Ngowi, high end, black label, kutakuwa na red label, blue label ambao watu wote wanaweza waka afford. Quality ile ile, lakini price ni tofauti kutokana na uwezo wa mtu. Lakini pia tuta diversify kwa mambo mengi ambayo nisingependa kuyaongelea kwa sasa, lakini yatakuja baadaye.
Okay. Okay. Kuna good news pia kuhusiana na kiwanda. Niligusiwa kidogo lakini nilikuwa sijui kinaanza lini.
Okay, tunafungua kiwanda chetu hapa, production house Tanzania. Tutakuwa na mafundi kutoka nje, lakini pia tutachukua mafundi kutoka Tanzania, kutoka VETA ambao wamegraduate ili tuweze kuwa train waendeleze production house yetu, lakini pia na material tutakuwa pia zaidi ya kununua nje, lakini tutakuwa tunatengeneza exclusive Sheria Ngowi material za suti zetu ambazo utapata tu kutoka kwa Sheria Ngowi.
I see. Okay.
Kila kitu kitafanyika hapa Tanzania. Kuanzia February unaweza ukapata suti ya Sheria Ngowi within 2 days, exactly the same quality kutoka ambapo tunafanya production sasa hivi nje kwenye workshop yetu ya India na Hong Kong.
Okay.
Lakini hiyo itafanyika Tanzania kuanzia February mwakani.
Okay. Safi. Na mmeshajua kiwanda kinaweza kachukua watu wangapi? Ajira?
Well, kwa sasa tunataka tuanze kufanya training kwa sababu hatuwezi kuajiri tu bila training, kwa sababu tuna mafundi wetu ambao wanatengeneza suti zetu sasa kwa miaka 3 iliyopita. Wote tunawaleta Tanzania, lakini tutachukua vijana kadhaa kama 10 wa kuanza nao wa kuwa train ili na wenyewe wajue, kwa sababu huwezi tu kuchukua, kuna tofauti ya kutengeneza suti za Sheria Ngowi na suti zingine.
Okay.
Kwa muda tutaanza na wachache tu, alafu tutakuwa jinsi tunavyozidi kwenda.
Okay. Okay. Mimi nakushukuru sana kwa time yako kwenye AyoTV na millardayo.com pamoja na Amplify Mwamvita Makamba. Imekuwa vizuri kuwa na wewe, lakini kabla hujaondoka kuna swali ambalo nimelipata. Nahitaji kufahamu kuhusiana na tweet ambayo umeiandika, imeingia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali Tanzania. Uliandika kuhusiana na wasichana juu ya dawa za kulevya, kitu kama hicho.
Well, wote mnafahamu siku hizi Tanzania kumekuwa na habari nyingi sana kuhusu madawa ya kulevya na watu wengi kujihusisha. Nilivyosikia hizi habari zilizotokea, personally nilikasirika sana. Yaani inaudhi kuona kwamba vijana wadogo wenye uwezo ambao ndio taifa letu la sasa na la kesho kujiingiza katika mambo haya na kupenda maisha haraka haraka. Kwa hiyo nimeandika out, tuseme kwamba ni sikumaanisha nilichoandika ni kwamba haiwezi. Ni wanajua watu wengi wamechukulia vibaya, nasema umewashauri mabinti kwenda kwenye mabuzi. Hapana, vyote ni vibaya. Mabuzi, madawa ya kulevya, vyote ni vibaya. Kitu chochote cha dezo ni kibaya. Lakini kwa mtu ambaye huna akili, ndio maana nikaandika kama huna uwezo kabisa, wewe unataka tu kukaa chini uletewe, Afadhali utafute lesser evil. You do not to say kwamba booze ni sawa, it's a lesser evil, but it's still not right. Lazima vijana waamke, mabinti wanaweza wakijituma, wakifanya kazi, unaanza kidogo kidogo utafika tu. Lakini nilikasirishwa sana na nadhani wakati ufike sasa, wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tuwasaidie. Na kama wewe ni mtu mzima katika jamii, ukiona vijana wanafanya vitu vibaya, usikae tu ukabweteka, tuwakemee, tuwa guide. We have that role to play kwa kweli, na si sawa.
Okay. Sawa. Sawa. Thank you so much for your time, Mwamvita Makamba.
Thank you.